La tatu ambalo linapata madhara ya uzinzi ni mwili. Mwili. Madhara ya kwenye mwili haya tunayafahamu. Moja ni magonjwa. Tunafahamu kuna magonjwa ya zinaa, kaswende, gonorea, kisonono, chlamydia na magonjwa mengine machafu ya zinaa, STIs, sexual transmitted infections, sexual transmitted diseases. Unaweza ukapata HIV babarao, ambayo hii imeshakula nguvu kazi nyingi. Watu wengi unawaona sasa, ukweli ni kwamba ARV imerudisha watu wengi barabarani. Huo ndo ukweli. Hali imekuwa mbaya kiasi kwamba huwezi kujua mwathirika ni nani na asiyekuwa mwathirika ni nani. Labda umkute akiwa ametoka kuchukua dawa. Ila tofauti na hapo, nakwambia unaweza kukuta binti kanona, lakini kumbe ni mwathirika bwana. Kuta na kijana handsome ana six pack, kumbe bwana ni mwathirika. Kwa hiyo madhara ya uzinzi kwenye mwili yanajulikana. Cha kwanza ni magonjwa kama hayo ambayo ni hatari. Ukweli ni kwamba Yesu anaweza kuponya ukimwi ndio, lakini kwa kweli kupona ukiwa umeutafuta huwa kuna hali fulani hivi ya ugumu, na unakuta imani inakuwa inavurugana na uhalisia wa dhambi. Sehemu moja inakwambia kwamba ni haki yangu kufa, nimemkosea Mungu, na sehemu ya pili nasema Mungu anaweza akaniponya. Kwa hiyo unakuta una conflict, huwezi kuwa na total faith. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, tafadhali usifanye uzinzi, usicheze na uzinzi, kwa sababu ukipata haya magonjwa unaweza ukafa muda wote na haitapendeza. Wewe hufai kufa, unapaswa kuishi. Sikia sauti ya Mungu, amua kugairi, amua kumtafuta Mungu. Hata kama basi ulishaingia kwenye hili lindi, tafuta Mungu, mwambie Mungu nisaidie. Inawezekana labda umeathirika tayari, au una magonjwa ya zinaa, au unahisi vitu ambavyo viko sawa kwa sababu ya uzinzi. Ishia hapo hapo, usiue wengine, usiendelee na hiyo hali. Tafuta msaada. Mungu ni wa rehema, ana nafasi ya pili kwa ajili yako. Hata mimi mwenyewe naweza nikakusaidia. Hapa chini ya hii video unayoiangalia kutakuwa na namba za simu, unaweza ukazichukua mawasiliano yangu. Nitawasiliana na wewe, tutasaidiana, utatoka kwenye hiyo shida. Mungu anakupenda. Madhara ya uzinzi kwenye mwili ni mabaya na ni makubwa na hayafai.